Tutazipokea nchi kutoka bara la Afrika kushiriki kwenye mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika nyumbani kwetu Tanzania, Kenya na Uganda. Na bahati nzuri nchi hizi tatu zote zinazungumza Kiswahili. Na mashindano haya pamoja na kutumia fursa ya kualika watu kuja kuona tumejiandaa vipi na mashindano yatakuwa mazuri kiasi gani, lakini ni wakati sahihi wa kuuza utamaduni wetu kama Watanzania. Ni wakati sahihi wa kuuza lugha yetu. Sehemu ya utamaduni ni pamoja na lugha yetu adhimu ya Kiswahili ambayo iko hapa, ninasema chimbuko lake ni hapa Tanzania. Wakati tunafanya hivyo, lazima iandaliwe mikakati maalum kabisa ya hawa watu kujua kitu gani kiko Tanzania. Aspect ziko nyingi, unazungumzia utalii, unazungumzia utamaduni, unazungumzia uwekezaji, unazungumzia lugha na mengineyo. Leo tukigusa hili eneo la lugha, tunapaswa tuwe na mkakati maalum kabisa kuhakikisha ya kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa ni sehemu ya bidhaa itakayokuwa displayed katika mashindano haya ya AFCON. Nini cha kufanya? BAKITA na sasa mmeshapata balozi ambaye yupo kwenye eneo la michezo na wadau mbalimbali wakiwemo wanahabari. Ni jukumu letu sasa kutengeneza mkakati wa jinsi gani tunaweza kukiuza Kiswahili chetu. Utakapokiuza Kiswahili katika kipindi hiki, watu wataondoka hapa wakiwa na lugha ambayo wameweza kuiba maneno mawili matatu wakirudi nayo majumbani kwao. Lakini pia kutoa fursa ya watu ambao wanakifanyia kazi Kiswahili, hawa wanaoitwa watafsiri au wakalimani, tuwape fursa waingie kwenye press conference, hivi vikao baada ya mechi au kabla ya mechi ambavyo vinahusu mabenchi ya ufundi kwa maana makocha pamoja na makapteni. Lakini wakati huo huo baada ya mechi kuna pia kuna mahojiano ambayo yanafanywa kati ya wachezaji na benchi la ufundi kupitia kwa wanahabari. Tutumie hiyo fursa ya kuweka watafsiri pale, na wale vijana wetu ambao ni Watanzania wawe wajishike, tusemeje, wawe very proud, wawe waweke mbele, wajivunie lugha ya Kiswahili, na ikiwezekana hata hizo interviews na hayo mahojiano yafanywe kwa Kiswahili. Hata kama huyo mchezaji atakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha mbalimbali kama Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu, azungumze Kiswahili. Tutoe fursa kwa watafsiri wetu kufanya kazi. Tutoe fursa ya hawa watu watakaokuwa wana cover kuona kabisa kwamba sisi tunakiheshimu Kiswahili chetu na tunakipigania Kiswahili chetu. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni kuleta ushawishi kwenye matangazo mubashara kwenye televisheni. Tutakapokuwa tuna watangazaji ambao watarusha matangazo na CAF wana wale wanaoita broadcaster, wale watangazaji tunasema taasisi ambazo zimepewa jukumu la kurusha matangazo kwa mkataba na CAF. Taasisi zile zishawishiwe kuweka lugha ya Kiswahili katika watangazaji wao. Ziko baadhi ya TV, nikichukua mfano Azam TV, wanafanya vipindi au filamu kutoka nje ya nchi zikiwa zimetafsiriwa kwenda kwenye lugha ya Kiswahili. Na nikwambie, inaongeza watazamaji kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wale watazamaji watakuwa wako katika mazingira ya kuelewa kwa ufasaha zaidi zile program kuliko zingekuwa zina utafsiri wa lugha za Kiingereza na kadhalika. Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, hata hayo mashindano ambayo tunatarajia kufanyika hapa nchini, ufanisi wake utaendana pia na kurahisisha mawasiliano. Na tukiweka kwenye lugha ya Kiswahili, namba moja, tutaongeza watazamaji, watu watakuwa na uwanja mkubwa wa kuelewa, lakini la pili, tutakuza lugha yetu. Na hiki ni sehemu ya pili ya mkakati ambao tunapaswa kuandaa.